Mtu mmoja anasema mimi nikifika kule nitasoma kibao ili kwamba nisiende jehanamu. Kikiandika uzima wa milele na kisoma nafuata huko. Cha jehanamu siendi. Akafikiri kibinadamu. Kumbe tashangaa wakati unafika mbinguni unakuta unaenda mwenyewe jehanamu. Wala hajakwambia mtu. Ile nguvu ya dhambi na kupeleka mahali kwake. Mahali kwake dhambi ni jehanamu. Kwa utashangaa unapelekwa huko huko. Hata huwezi kusema najizuia. Mradi nguvu ya dhambi iko mwilini mwako, utaenda mwenyewe tu jehanamu pamoja na Ibilisi. Na ndio maana huruma zake Mungu alipoona kwamba hakuna mwenye haki, maanake mwanadamu wote ni kutupa motoni, na motoni ni kilio na kusaga meno. Hakuna pale wa kumlilia mwingine au kumwambia mwingine pole, ni kila mmoja kupiga kelele milele na milele kama king'ora, wala hakuna usalama. Na ndio maana inahubiriwa Injili. Ikabidi Yesu aje asema, sasa Baba, mimi nitaenda, maana duniani hakuna aliye na damu safi, wote wanaoza, wote wananuka. Nani sasa akafe kwa ajili yao? Na anamwage damu. Damu za wanyama zimeshindwa, damu za kondoo zimeshindwa, damu za mbuzi haziwezi. Hakuna damu iwezayo kulipa fidia ya dhambi. Yesu ikabidi ajitoe. Haleluya! Maandiko yanasema akazaliwa kama mtu ili ampate mtu. Asingekuja kama Mungu asingempata mtu, maana Mungu huwezi kusimama mbele yake na dhambi, utayeyuka tu. Lakini ili akupate, akushuhudie, ilibidi azaliwe kama mtu. Haleluya! Alipozaliwa kama mtu kwa uwezo wa nguvu za Mungu, akakuwa katikati ya watu. Watu wakaanza kujifunza kumshangaa mtoto wa Yusufu.